Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapana. Hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy. So ni kwamba bwana Harmonize bwana, kama unavyofahamu ni kwamba sasa hivi bado yuko kule Marekani, lakini huku bwana tokea achie album yake ile ya High School album, mafanikio yanazidi kuendelea kuwa makubwa. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba alivunja rekoda kupitia mtandao wa Audiomack na Apple Music usiku ule tu alivyoachia albamu yake majira ya usiku mnamo saa 6, and then ilipofika asubuhi majira ya saa 2 tayari ilikuwa imeshafikisha views, sorry, imeshafikisha streams katika Audiomack, streams zilikuwa tayari zilishafika milioni 1. Lakini ukiachana hilo pia vile vile alishafika number 1 trending album kwa upande wa Apple Music, na mafanikio ya kuishia hapo yakawa yanaendelea, yani maajabu yakawa yanazidi kuendelea. Sasa siku hii ya leo bwana ni kwamba mambo yamekuwa yanazidi kuwa mazuri kwa upande wake Harmonize, kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kukupa update hapa kuhusiana na vitu ambavyo Harmonize amevifanikisha kupitia albamu yake hiyo ya High School album. So kwa upande wa Audiomack bwana, wameweka kupitia ukurasa wao wa Twitter, wametweet kwamba top 5 most streamed new Afrobeat songs on Audiomack this week. Kwa upande wa Afrika nzima, Wakizungumzia top 5 ambazo nyimbo ambazo zimesikilizwa sana Audiomack Afrika nzima. Naomba tuelewane vizuri, Afrika nzima. Ni kwamba nyimbo zilizosikilizwa zaidi ni kama zifuatazo. Tuanze namba 4. Namba 4 ni Shatta Wale kutoka pande za Ghana. Jina ngoma inakwenda kwa jina la Jailman. Namba 3 ni DJ Aba. Ngoma inakwenda kwa jina la Masoya, hiyo ni ya Nigeria. Namba 2 ni Harmonize Konde Boy ambao ngoma yake inakwenda kwa jina la Mdomo kutoka Tanzania, na namba 1 ni DJ Aba, ngoma inaitwa Super kutoka Nigeria. Kwa hiyo katika top 5 bwana ni kwamba ngoma 4, katika ngoma 4 ambazo zimesikilizwa zaidi Audiomack, wenyewe wametweet kwamba ngoma ya Harmonize iko namba 2 kutoka Tanzania. Kwa hiyo ameturepresent, ametuwakilisha vizuri kabisa. Haijaishia hapo, ni kwamba Audiomack pia walitweet tena kwamba Tanzanian artist Harmonize TZ link up with official Naira Marley katika kutengeneza ngoma ya Afrobeat, na pia vile vile ni Amapiano, ngoma inakwenda kwa jina la Mood, Read Listen Re-upload huko Audiomack. So Audiomack pia wamepromote ngoma ya Harmonize, ngoma ya Harmonize ambayo amefanya na Naira Marley kutoka Nigeria, ngoma inakwenda kwa jina la Mood. Lakini ukiachana hiyo pia vile vile Trace Africa wameposti pia wenyewe nao kupitia ukurasa wao wa Twitter, wameandika pale mtaje ngoma ya Harmonize, na wameigonga ngoma ya Harmonize, wamepromote pia kupitia ukurasa wao wa Twitter, au ni Trace Africa. Na pia vile vile Classic 105 Kenya wameposti sana ngoma za Harmonize, wameandika pale mdomo Harmonize TZ featuring Ibra, wameposti pia hiyo ngoma. Lakini pia vile vile kuna list nyingine ambayo ni Africa Music Promotion inaitwa Promo Africa 24, Sunday Vibes, na wenyewe pia wameweka ngoma zao takriban kama 10 hivi ambazo zinafanya vizuri kwa upande wa Afrika. Wameanzia ngoma ya 10 ambayo ni Sister Aifa. Ngoma ni nyingi kiukweli kutoka Ghana, Morocco, Colombia, Kenya, lakini Harmonize ameshika pale namba 5, ngoma inakwenda kwa jina la Dunia. Chati hiyo inaongozwa na Fireboy, ngoma ya DML. Lakini ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba album bora za wiki, pia vile vile High School album imeingia iko namba 7 katika album bora, sorry, iko namba 5 katika album bora za wiki duniani, kwa upande wa mtandao huo huo ambao nimetoka kukuambia hapo mwanzoni, hiyo ni Trace Africa wameizungumzia hivyo. Lakini pia ukiachana na hilo, pia vile vile kuna media nyingine inafahamika kwa jina la MP Mania, na wenyewe pia wameizungumzia album ya Harmonize, wameandika kwamba of the High School album by Harmonize is the mtaje song listen stream buy and download. Wamezungumzia hivyo, lakini yani ngoma nyingi, yani ni kwamba media nyingi sana za nje ya nchi ya Tanzania wameizungumzia sana ngoma, wameizungumzia album ya High School pamoja na ngoma pendwa ambazo zinapatikana katika albamu hiyo. Lakini ukiachana hilo pia vile vile hapa Bongo bwana watu wamefuatilia ile swala katika mtandao wa Boomplay. High School bwana imefikisha jumla ya streams milioni 2 kwa upande wa Boomplay. So kuna media hapa imeandika kwamba ikiwa bado haijamalizika hata wiki moja, albamu mpya ya msanii Harmonize TZ High School Yajiwekea rekodi ya aina yake kupitia mtandao wa Boomplay. Albamu hiyo yenye siku 5 pekee tangu iachiwe rasmi, na Harmonize tayari ameshafikisha jumla ya streams milioni 2 kwenye app ya jukwaa linaloongoza barani Afrika kwa huduma ya kusikiliza na kupakua miziki mtandaoni Boomplay. Albamu hiyo ambayo ni ya pili kwa Harmonize ina jumla ya ngoma 20 ikifuata albamu yake ya kwanza ya Afro East iliyotoka mnamo mwaka 2020 ambayo ni miongoni mwa albamu bora katika mtandao wa Boomplay kwa upande huu wa Afrika Mashariki. Boomplay ni jukwaa namba 1 linaloongozwa kwa utoaji wa huduma za kusikiliza na kupakua mziki chini ya kampuni ya Transnet Music Limited. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, ni kwamba Harmonize sio tu Audiomack, mpaka huko Boomplay pia anakimbiza vibaya mno. So hicho ndo kitu kilichotokea, lakini pia vile vile kama ulikuwa tu labda umesahau ni kwamba Harmonize bwana anarudi Tanzania, na yeye mwenyewe kabla hajarudi ameanza kuulizia. Naona inaonyesha kabisa kwamba ukiachana tu na kwamba baada ya kuachia album ngoma zimetoka nyingi sana kwa fomu ya audio, nyingi sana zimetoka katika fomu ya audio, lakini pia vile vile ni kwamba video nazo pia ziko tayari, na Harmonize pia ametease kwamba ana mpango wa kuachia video, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye mwenyewe pia alipost akasema kwamba kuna video 19 on the kuna video 19, niambie ni wimbo upi unautaka tuachie video yake. Ameandika hivyo kwa lugha ya Kiingereza, ameandika kwamba 19 videos on me, 19 videos on me, tell me your favorite song, I'm ready. Itakayotajwa sana tunaondoka nayo. Ameandika hivyo Harmonize kwamba watu wa comment katika page yake katika zile ngoma 10, ana videos tayari ambazo ziko 19. Sasa katika hizo video kwa watu ambao tayari wanatamani kuona video za baadhi ya ngoma ambazo zipo katika albamu hiyo, wataje tu, yani waweke comment kupitia ukurasa wake wa Instagram pale, ipi itangulia, ni video ipi itangulie kuachiwa katika zile 19 ambazo ziko tayari, kwa sababu tunajua kabisa Teacher ishaachiwa official video. So ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba Harmonize bwana atarudi Tanzania kwa kishindo, atafanya matamasha mawili ya uzinduzi huo huo wa hiyo album yake ya High School Album. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen kwa kweli, na hayo ndio mafanikio mpaka hii leo. Tuliahidi kwamba tutakuwa tunawapeni update za daily, almost kila update itakayotokea kutokana na maendeleo ya baada ya uzinduzi wa album ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la The High School Album. Tuliwaahidi kwamba tutakuwa tunawapeni update na of course tunafanya hivyo. Sasa nawe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.